Na mpenzi mtazamaji, tupo na dada pia hapa ambaye kwa namna moja au nyingine anahusika moja kwa moja katika maandalizi haya ya kusimikwa kwa askofu mteule wa Jimbo Katoliki la Lindi. Dada, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Watu kidogo wakutambue wewe ni nani na una nafasi gani?
Naitwa Elizabeth Masanja, ni katibu wa kamati ya maandalizi ya uaskofisho Jimbo Katoliki la Lindi.
Kama tunavyojua katibu bila shaka ni katibu mkuu, sio?
Ndiyo.
Kama tunavyojua katibu mkuu ndio mtendaji mkuu wa shughuli zote katika kamati husika. Sasa wewe kama katibu, ni mipango gani mmepanga hasa ya kiutendaji kuhakikisha kwamba shughuli nzima hii inakwenda sawasawa na kila kitu kinakuwa sawa?
Kwanza tunamshukuru Mungu mpaka sasa tulipofikia, sio kwa juhudi zetu bali ni kwa juhudi zake Mungu kutupatia nguvu, na hatimaye tunaelekea ukingoni mwa maandalizi yetu ambapo tutahitimisha tarehe 26 ya mwezi wa 6 mwaka huu 2022. Katika maandalizi yetu kwanza, askofu mteule anatokea Dar es Salaam. Kwa hiyo siku ya Jumamosi kutakuwa na msafara ambao utatoka Dar es Salaam mpaka mpakani mwa Lindi na Pwani, panaitwa Malendego, na pale tutakutana na familia ile ambayo imemsindikiza kwa upendo ule ambao wanaoonyesha kumkaribisha Jimbo Katoliki la Lindi. Nasi pia wana Lindi tutakutana pale kwa ajili ya mapokezi, lakini kuna utamaduni ambao upo. Atabusu ardhi ya Lindi kwa mara ya kwanza kuonyesha kwamba ndio wanasema kwamba anagonga hodi katika Jimbo Katoliki la Lindi. Baada ya hapo tutarudi huku jimboni kwetu na utaratibu utaendelea kama kawaida saa 11 jioni kwa ajili ya kumkabidhi ufunguo na kufungua kanisa.
Baada ya hapo sasa ni nini kitafuata? Lakini pia haujatupa utaratibu kwamba umesema watu wataenda Malendego, hujatoa, unajua kuna wageni wengine wameshawasili, wapo Lindi na nini, na huku pia mtatoka na msafara vile vile au msafara utakuwa tu kutoka Dar es Salaam mpaka mpakani?
Ni watu wachache ambao tumependekeza wakaonyeshe nguvu kupitia pale mpakani. Kwa Lindi hatutakuwa watu wengi, wengine wote tutamsubiria upande huu wa huku tulipo, lakini wachache wetu ambao hatutazidi watu 20 tutaenda kuungana na wale ili tuje naye mjini huku mgeni wetu, maana siku hiyo atakuwa ni mwali, mwali kweli kweli.
Naam, na shauku yenu sasa Wanalindi, na hasa wewe unajua katibu unakuwa anasema ni kama mboga saba, unachovya huku unachovya huku huku. Shauku yenu mpaka sasa ni nini kumpokea mgeni huyu?
Shauku yetu ni kama yeye mwenyewe katika moto wake anasema nina kiu. Kwa hiyo nasi tunaamini ya kuwa ana kiu kubwa ya kuona Jimbo Katoliki la Lindi na waumini wake. Nasi pia waumini wa Jimbo Katoliki la Lindi tuna kiu kubwa ya kumpokea kiongozi wetu wa kanisa, askofu mteule. Kwa sasa bado ni padri, lakini atakapopewa daraja la uaskofu ndipo atatambulika rasmi kuwa askofu wa Jimbo Katoliki la Lindi. Kwa hiyo nasi tunasema pamoja tuna kiu ya kumuona baba askofu mteule.
Naam, kama ilivyo desturi tunaona pia katika matukio ya kikanisa makubwa hasa wanapopata mchungaji mkuu mpya wa jimbo kunakuwa na ushiriki wa serikali pia katika matukio hayo. Je, nyie kama kamati, ushirikiano wenu na serikali au kuna wageni maalum kutoka serikalini ambao watakuja kuwakilisha serikali siku hiyo?
Tunashukuru kwa umoja ambao tunaoishi sisi kama waamini wa kanisa pamoja na serikali. Serikali kwa mkoa wa Lindi imetuonyesha ushirikiano mkubwa na bado tunaendelea na ushirikiano huo, na umetuahidi ya kuwa tutakuwa nao bega kwa bega kuhakikisha kwamba tukio letu linaenda sawa, na muda ukiwadia basi watatuambia ni nani ambaye tutajumuika naye kiongozi wa serikali ili tuweze kufanya sherehe ile ifane zaidi kwa watu wa pande mbili kati ya kanisa na serikali.
Neno lolote la mwisho la kuambia Wanalindi na wote ambao watakuja kushiriki katika shughuli hii muhimu?
Tunawakaribisha sana, Wanalindi ni wakarimu sana, na basi karibuni sana. Tuna maneno mengi ya kuambia zaidi ya kusema karibu.
Vyote mtaviona Lindi. Kuna watu ambao hawajawahi kufika kabisa. Tuna utalii wa ndani, karibuni mjionee nyinyi wenyewe. Basi yote kwa yote, tuendelee kumwomba Mungu tufanikishe tukio letu salama.
Asante sana.